Popote pale ulipo mtazamaji, hujambo na nikukaribishe kwenye kipindi chetu cha Reli na Matukio kwa mara nyingine tena, mtazamaji uweze kujua taarifa zinazohusu shirika la reli Tanzania TRC. Leo mtazamaji, tutakwenda kuangalia mwendelezo wa taarifa kuhusu ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge ambapo ujenzi wake unatajwa kwamba umefikia zaidi ya asilimia 60. Lakini leo mtazamaji, tunaanzia hapa kilomita 0 mahali ambapo panajengwa daraja kubwa kabisa na refu lenye urefu wa kilomita 2.5 na ambapo kama ambavyo unashuhudia kwa namna ambavyo wameeleza wataalam katika kipindi chetu cha leo ni kwamba nguzo zote 100 zimekamilika. Utafahamu kwa kina. Lakini pembeni yangu mtazamaji, pia unashuhudia kuna station pale ikiendelea kujengwa na sasa hivi tunashuhudia namna ambavyo inakwenda kwa kasi kabisa. Na station hii nikukumbushe, itakuwa na muonekano wa madini ya Tanzanite. Kama ambavyo unajua kwamba madini ya Tanzanite hayachimbwi sehemu yoyote ile ila ni hapa hapa nyumbani Tanzania. Hivyo basi, kwa hayo na mengine mengi ambayo utayafahamu mtazamaji, nichukue fursa hii, nichukue nafasi hii nikukaribishe uweze kufahamu mengi zaidi niliyokuandalia. Kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea na ofisi ya uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania TRC, mimi ni Beni Mwanantala. Karibu tuungane pamoja mtazamaji.
Shirika la Reli Tanzania.
Mtazamaji, kipindi chako cha Reli na Matukio kinaanzia hapa kilomita 0 jijini Dar es Salaam ambapo panajengwa stesheni kuu ya SGR, ambapo hadi sasa ujenzi wa stesheni hii unaelekea ukingoni, ikiwa ni pamoja na kuanza kwa ugawaji wa vyumba au partition. Huku upande wa ujenzi wa daraja hili ambalo treni mbili zitakuwa zimesimama juu ya daraja hili kwa wakati mmoja na abiria kuingia ndani ya treni hizo na kuanza safari, ujenzi wake ukiwa umefikia zaidi ya asilimia 83. Timu ya Reli na Matukio imekutana na mhandisi Chananja Muhandikila ambaye ni mhandisi anayesimamia ujenzi wa daraja hili na stesheni hii kwa ujumla kutoka kampuni ya Yapmakes, ambaye atatueleza mengi kuhusu kazi inavyoendelea katika ujenzi wa stesheni hii. Kuna mabadiliko tumeanza kuyaona, kama vile kuna sehemu wanafanya partition, nimeona kama vile wanajenga vyumba nini. Ni vitu gani vile, tuambie kitaalam kabisa engineer.
Zile partition zinafanyika kwa ajili ya kugawa, ya kutenga vyumba kwa ajili ya huduma tofauti tofauti. Kutakuwa na maduka mle, kutakuwa na ofisi, kutakuwa na restaurants. Ndio kazi ambayo inaendelea kwa sasa. Ndio logic behind kufanya partition walls zile.
Aziza, kuna lolote paka hapo alipoanzia engineer?
Labda Beni kidogo mhandisi atuelezee ni asilimia ngapi ya ujenzi wa stesheni pamoja na madaraja.
Naam, swali jadidi kweli kweli engineer.
Kwa sasa kwa ujenzi wa stesheni, kazi nyingi za structure works au frameworks ambayo ina involve foundation, columns, beams na slab zipo ukingoni. Ndani ya wiki 2 zitakuwa zote zimeshakamilika. Kazi ambayo itabakia ni kazi ya kufanya partition walls na finishing tu, lakini kazi kubwa hadi kufikia sasa zishafanyika. Kwa upande wa daraja tuko asilimia 83 ambapo kazi za chini zote zishakamilika, nguzo zote 102 zishakamilika. Kazi kubwa inayoendelea ni ujenzi wa deck slab ambao ndo kazi ya mwisho kabisa, ambapo baada ya hapo tutaweka kokoto na baada ya hapo tutaweka mataruma yetu na reli yetu itakuwa tayari. Kwa hiyo tupo ukingoni mwa kazi zetu zote hizi.
Asante mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu na Aziza, hapa tuko eneo maarufu wanaloliita gerezani ama Kamata.
Ni kweli. Yeah.
Na hata ukiangalia namna ambavyo vurugu zilizoko hapa unakuta kwamba hata madereva wanakuwa wanawindana kwamba wavuke nani avuke nani asivuke, lakini bahati nzuri flagman ama wale vibendera wetu wanaongoza vizuri sana. Sasa wengi wanataka kujua kinachojengwa hapa kwenye hili daraja kuna nini? Maanake ukiangalia kuna nguzo mbili, upande wa kushoto kuna nguzo mbili na upande wa kulia pia kuna nguzo mbili, alafu juu ya hizo nguzo kuna nondo zimekwenda juu kabisa kama ambavyo unashuhudia, kuna nondo zimekwenda juu. Sasa wanataka kujenga kitu gani kwenye daraja hili hili lenye urefu wa kilomita 2.5?
Mimi nafikiri engineer atoe maelezo zaidi.
Tuna engineer au sio?
Ndio.
Engineer Chananja.
Naam.
Tunaye hapa. Engineer, kazi kwako, hebu tuambie nini kinachojengwa hapa kwenye daraja hili?
Kwenye daraja hili litajengwa daraja ambalo ni special Madaraja kama tushazoea kuyaona Ulaya, kwa wale wenzetu ambao washabarikiwa kwenda Ulaya.
Bana, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Naomba uirudie tena hiyo. Madaraja kama haya tumezoea kuyaona
Ulaya. Kwa wale washabarikiwa kwenda Ulaya nadhani wanaweza kutusimulia vizuri. Lakini kwa wenzangu na mimi vile vile tumefanikiwa kuona kupitia ma TV. Siku hizi kuna TV tunaona Ulaya maisha yanaendaje. Kwa hiyo Tanzania yetu itakuwa ni Tanzania kama ya Ulaya. Kwa hiyo ni Tanzania mpya. Kwa hiyo daraja hili litakapokamilika litaweza kufanya jiji letu la Dar es Salaam liweze kuvutia na kupendeza kama upo Ulaya. Unakuwa una haja tena kwenda Ulaya uweze kuona vitu kama hivyo.
Kitaalamu daraja hili wanalihitaji Aziza, au sio?
Yeah.
Kitaalamu watuambie engineer, daraja hili kitaalamu wanalihitaji kwamba ni daraja hilo moja, ila wana design kutoka mita kadhaa ama urefu fulani, wanahitaji ni aina gani ya daraja hili?
Kitaalamu hili daraja tunaliita cable stayed bridge, ambalo ni daraja special kwa ajili ya spani ambazo ni kubwa. Kwa mfano kwenye daraja letu hapa spani moja kutoka kwenye nguzo moja kwenda nguzo nyingine, kwa sababu ya barabara yetu ya Nyerere ni mita 70. Kwa hiyo kwa mita hii 70 tumeamua kutengeneza daraja ambalo ni special, ambalo ni cable stayed bridge. Ndio.
Aha, maana yake ukiniambia hivyo ni kama daraja ile la Kigamboni. Nakumbuka, unafahamu au wewe ulijua daraja la Kigamboni?
Tulienda, tulipata kujionea daraja ya Kigamboni.
La Kigamboni. Kwa ile ndio aina ya cable bridge.
Ewa, daraja kama Kigamboni ni mfano mzuri wa cable stayed bridge. Kwa hiyo hata hili litakuwa na muonekano kama wa Kigamboni.
Kwa kipande hiki cha mita ngapi? 70 naona kama au 60.
Ni kipande cha mita 70 kutoka nguzo moja hadi nguzo nyingine.
Kwa utakuwa na daraja la waya hapo.
Daraja la waya.
Mtazamaji, tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana kwa kweli unashuhudia mengi. Tukitoka hapa sasa, tunatoka hapa tunaelekea juu ya daraja kwenda kuangalia kazi nyingine. Tunaambiwa kwamba pale wanatengeneza namna ambavyo maji yatakuwa yakichujwa ama yasiende moja kwa moja kwenye zege wakitumia waterproof. Ni namna gani hiyo? Basi Aziza, tutafahamu mengi juu ya daraja.
Yaani kweli waendelee kutizama, tunaenda huko, tunapandisha juu ya.
Tunapandisha juu ya daraja. Twende basi. Engineer, tuongoze bwana.
Karibuni. Karibuni, karibuni, karibuni.
Engineer. Mtazamaji, Reli na Matukio ikaongozwa na mhandisi Chananja hadi juu ya daraja hili ambalo ujenzi wake umefikia zaidi ya asilimia 83, ambapo kwa asilimia 100 kazi za chini zimemalizika na kubakia kazi za juu. Mhandisi Chananja anaendelea.
Hadi sasa tulipofikia ujenzi wa daraja letu ni kama asilimia 83 toka tulipoanza ujenzi wetu mwaka jana. Kazi inakwenda vizuri na kazi nyingi za sasa zilizobaki ni kazi za juu kama tulipo hapa. Hapa tulipo ndio daraja letu litakapokuwa ndo slab yake ya mwisho. Kama tunavyoona site hapa tulipo, kazi inayoendelea sasa ni kazi inayoitwa kitaalamu ni waterproofing. Waterproofing maana yake ni nini? Kwamba tunaweka material ambayo kwa mfano kama mvua itanyesha yatazuia maji yasiweze kupita kwenye zege yetu hii ya daraja. Kwa hiyo ni material ambayo ni special, yametengenezwa kwa lami. Kama tunavyojua kitaalamu, lami hairuhusu maji kupita. Kwa hiyo ni material ambayo yanawekwa juu ya daraja letu. Yakishawekwa pote itafuata kokoto, baada ya kokoto mataruma, na baada ya mataruma itakaa reli yetu ya standard gauge. Ndio kazi inayoendelea mpaka sasa. Tunafanya yote haya mambo ya waterproofing ili kuzuia maji yasiweze kupenya kwenye zege letu. Kwa hiyo maji yote ambayo yatakusanyika juu ya daraja letu yataelekezwa kuja kwenye hii drainage system yetu. Kwa hiyo maji yote yatakuja hapa na hapa yatapelekwa chini. Kwa hiyo baada ya kumaliza kazi yetu ya waterproofing, bomba hili litakatwa. Likishakatwa na maji yote hii yataweza kupita kupitia bomba hili.
Mtazamaji, mara baada ya kupata taarifa hiyo kuhusu ujenzi wa stesheni ya Dar es Salaam na daraja hili ambalo treni za umeme zitapita kwa juu likiwa na urefu wa kilomita 2.5, ambalo linatajwa kuwa litasaidia kuepusha mwingiliano wa magari na treni hiyo, hasa kutokana na uwepo wa barabara nyingi katikati ya jiji. Hebu tugeukie ziara makamanda waandamizi wa jeshi la polisi kutoka makao makuu ya jeshi la polisi nchini, wakiwemo pia makamanda wa polisi wa mikoa ambao wameutembelea mradi huu kwa lengo la kuimarisha ulinzi na usalama. Makamanda hawa wakiongozwa na mhandisi Machibya Masanja ambaye ni meneja mradi ujenzi wa reli hii kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro, wakashuhudia ujenzi wa stesheni hii ya Dar es Salaam na kupewa maelezo kadhaa.
Mtazamaji, ziara ya makamanda hawa wa jeshi la polisi imeendelea na kufika hapa katika station hii ya Pugu na kuweza kushuhudia mabadiliko makubwa, ambapo hata mimi mwenyewe binafsi mtazamaji nimeshuhudia namna ambavyo kasi ya ujenzi wa station hii inavyokwenda. Na kama ambavyo unashuhudia sasa hivi mtazamaji, kivutio kikubwa katika station hii ni pamoja na platform hii ambayo unaishuhudia hapa. Ndipo ambapo abiria sasa watakuwa wakisimama hapa pote hapa, alafu wanasubiria kuangalia tiketi yake inasema ni behewa A, B, C, D, E na kuendelea, basi anaweza kuingia. Hiki ndio kivutio kikubwa, na wanasema wataalamu kwamba platform hii mtazamaji, ama sehemu hii ya kusimamia abiria itakuwa na urefu wa mita 400. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mtazamaji ni ya kutosha kabisa na kuhakikisha kabisa kwamba Tanzania inakuwa ni ya kisasa katika swala zima la miundombinu. Hii ndio station ya Pugu mtazamaji. Basi tuendelee na ziara ya makamanda ambao hivi sasa wanaelekea mpaka Soga huko kwenda kuangalia mambo mbalimbali ambayo yamebadilika, na hapo nashuhudia napata maelezo kadhaa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mtazamaji. Kama ambavyo unashuhudia, hawa ni makamanda wakiendelea kupata mambo mbalimbali. Karibu tuungane pamoja.
Reli yetu kwa maendeleo yetu.
Wakiwa katika kambi ya Soga mkoani Pwani, makamanda hawa wameweza kushuhudia kiwanda cha utengenezaji wa mataruma ya zege, ambapo inatajwa kuwa taruma moja mtazamaji lina kilo 380 na kwa siku moja mataruma 1500 huzalishwa kiwandani hapo. Na inakadiriwa kuwa mataruma 1,200,000 yatakuwa yametandikwa kuanzia Dar es Salaam hadi Makutupora mkoani Singida. Benedicto Wakulyamba ni kamishina wa polisi utawala na menejimenti ya rasilimali watu ndani ya jeshi hilo, ambaye ndiye mkuu wa msafara huu, na hapa anazungumzia kile walichokiona.
Jambo la kwanza tumeona kama jeshi la polisi miradi hii mikubwa ambayo tuna jukumu la msingi sana la kuhakikisha kwamba inakuwa salama na inakuwa endelevu. Lakini la pili tumeona jinsi ambavyo serikali yetu ya awamu ya tano imedhamiria kuleta maendeleo chanya kwa Watanzania, maendeleo ambayo si tu kwamba yanasemwa lakini yanaonekana.
Baadhi ya maofisa wa jeshi hilo na wakuu wa jeshi ngazi ya mikoa wakawa na haya ya kusema.
Kikubwa tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya. Watu ambao hawatembei na kuona kinachofanyika ni kama wana blanketi usoni. Nchi iko busy, nchi inafanya kazi sana. Huyu mzee tumuombee kwa kazi nzuri anayofanya. Kwa hiyo kwa kuona mimi mradi huu, kwanza ni Watanzania wengi wako humu, matio zinazotumika ziko humu, sehemu kubwa ya vijana wanaofanya kazi ni Watanzania, matio zinazotumika ni za Tanzania. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia, nchi inakimbia, nchi iko kasi sana. Kwa hiyo nasema wale ambao hawataki mradi uendelee watapata tabu sana.
Reli yetu kwa maendeleo yetu.
Kabisa umoja wetu ndio nguvu yetu, nguvu yetu ndio umoja wetu, rais wetu ndio nguvu yetu.
Lengo kabisa sisi tumekuja hapa kwenye ziara hii, tutaporudi ni kwamba kwa ajili ya kujipanga kwa ajili ya mikakati ya kiulinzi. Kama mjuavyo, sisi ni wasimamizi wakuu wa ulinzi ndani ya hii nchi, usalama wa watu na mali zao pamoja na mali za serikali. Kwa hivyo haikuwa bure, tumekuja kuweza kupata mengi kupitia mradi huu ili tujipange kimikakati kwa ajili ya ulinzi, kuweza kutoa huduma bora kwa ajili ya taifa letu.
Kwa upande wake, kamanda wa kikosi cha reli Tanzania Stanley Kuliamo amesema amefurahishwa na kitendo cha mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Nyakoro Sirro kutoa nafasi kwa makamanda hao kutembelea mradi huu mkubwa wa kihistoria. Huku meneja mradi wa SGR kipande cha Dar es Salaam hadi Makutupora mkoani Singida, Mhandisi Machibya Masanja akishukuru jeshi hilo kwa kutembelea mradi huo wa SGR.
Operesheni zinakwenda vizuri, ikiwa ni pamoja na kushirikiana na wadau mbalimbali ambao ni TRC pamoja na hawa mradi wenyewe, ikiwa ni pamoja na baadhi ya makamanda ambao mradi huu unapita, tunashirikiana nao vizuri na wenyewe wako tayari kutusaidia, ikiwa ni pamoja na kueneza polisi jamii na ulinzi shirikishi kwa maeneo yote ambayo vijiji viko karibu na huu mradi wetu.
Sisi tulipongeza jeshi la polisi kwa kuona umuhimu wa mradi huu. Mradi huu si mradi wa TRC, ni mradi wa Watanzania. Na kila Mtanzania ana nafasi yake. Jeshi la polisi lina nafasi kubwa ya ndani ya mradi kuangalia, kwa sababu wenyewe ndo wataalamu wa ulinzi. Tulikuwa tunajaribu kushare nao aina ya mifumo na system tulizonazo kwenye mradi, ambapo sisi kwa upande wetu kama engineering tumekizi maeneo yetu kwamba Tusiweke mazingira ambayo reli inaweza ikawa ikahujumiwa kirahisi. Kwa mfano, nawaeleza makamanda aina ya spice screw, vifungio tunavyovitumia kwamba ni vifungio ambavyo vinakupa kazi kidogo ili wewe kuweze kuharibu. Vile vile reli yetu ni continuous welded reli. Sehemu ambazo ni wiki kwenye reli zetu ni maeneo ya maungio. Haya maungio, reli haitakuwa na maungio, hatutakuwa na bolti na nuts kwenye maungio yetu. Kwa hiyo nayo inawaondolea hata wao wapate picha kwamba kumbe kwenye ujenzi huu sehemu za maungio sasa hazipo tena. Kwa sasa wao kwenye ulinzi wao waimarishe wapi na watumie nguvu yao wapi kuimarisha. Na mfumo wenyewe unajielezea kwamba ni aina zipi ya sehemu ambazo probability hata kama reli ikifanywa hujuma mfumo wenyewe unaweza kujieleza. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kushare nao mawazo hayo na wao wajipange sasa kuja na mipango yao ya kiulinzi.
Mtazamaji, katika hatua nyingine, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini ndugu Masanja Kungu Kadogosa hivi karibuni amefungua mafunzo ya 11 ambayo ni ya mwisho ya wahandisi kada ya umeme na ufundi ambao wanajiandaa kuendesha mfumo mpya wa treni ya umeme. Mafunzo haya yatachukua wiki mbili, ambapo wiki ya kwanza ikiwa ni darasani na wiki ya pili ni eneo la kazi au site. Mkurugenzi mkuu wa TRC huyu hapa.
Kwanza haya mafunzo in principle katika mafunzo katika program 11, haya ndio mafunzo ya mwisho ambao yanahusu mambo ya umeme. Kwa hiyo tunazungumzia catenary na substation. Kwa hiyo ni mafunzo muhimu sana kwa sababu treni yetu itakuwa inatumia umeme. Na hawa maengineer ambao unajua baadhi wengine wameenda nje ya nchi na hapa, lakini vile wakati tunafanya sasa ile installation au configuration ya system yenyewe watashiriki na wanaendelea kushiriki kuanzia kwenye design mpaka tutakapokuwa. Kwa hiyo ni mafunzo muhimu sana kwetu kwa sababu ndio tofauti yetu kwamba tutakuwa tunalani treni ya umeme. Na hiyo ndio inayofanya tofauti na treni zingine. Treni ya umeme. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mafundi. Tutakuwa na maengineer wengi zaidi, lakini hao tunaoanza nao maana yake watakuwa ndio chachu kwa watu wengine wanaokuja kuwafundisha wenzao.
Mkurugenzi mkuu akagusia pia kuhusu ujio wa kampeni ya kuwaelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa miradi hii mikubwa inayosimamiwa na serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambapo timu kutoka kitengo cha uhusiano TRC itafanya ziara ya kukutana na wananchi kuanzia Dar es Salaam hadi Isaka. Na hii ndio rai yake kwa wananchi.
No, kitu cha msingi hii program au zoezi hilo tunalifanya kila mwaka. Kuwakumbusha wananchi kwanza umuhimu wa reli ambao ni yao, na kwamba serikali inatumia fedha nyingi sana kwa ajili ya hii reli na tunahitaji kuitunza. Sasa reli, unapozungumzia reli, kwa sasa hivi tuna mtandao zaidi ya kilomita karibu 3,000. Kwa hiyo kusema kwamba ulinzi wake, sehemu zingine tumepita mapolini, tumepita vijiji tofauti tofauti. Tuko karibu zaidi ya mikoa 16. Kwa hiyo ulinzi wake uwezo ukasema tu watu wa reli wanaweza kuwa si ni walinzi wote kama taifa, sehemu zote ambazo reli imepita wanakuwa ni walinzi wa hiyo reli, ni mali yao. Kwa kipande kile kama kiko Morogoro, watu wa Morogoro waliopitiwa wanakuwa ni walinzi wa hiyo reli. Kwa hiyo ndio kitu muhimu sana, kupita kwa wananchi, kukumbushana. Kwa sababu mambo ya kuzungumza mara moja tu haitoshi. Tunapita, tunakumbushana, tunakuwa na makamanda wetu katika sehemu mbalimbali, tunakuwa na wenyeviti wa vijiji, tunakuwa na wakati mwingine mpaka wabunge wetu wanakuwa sehemu ya hiyo kampeni. Lakini kikubwa zaidi ni kuwa na awareness au kuhakikisha kwamba wananchi wanafahamu umuhimu wa miundombinu hii na serikali inatumia pesa nyingi sana kuhakikisha kwamba miundombinu inafanya kazi. Sasa ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunailinda, kwa sababu waharibifu wapo tu katika jamii yoyote. Sasa wale walio wachache hawawezi kutushinda sisi ambao tuko wengi.
Mtazamaji, kabla ya kumaliza kipindi chetu, tuangalie kwa ufupi tu zoezi la uchorongaji milima hii ya Kilosa mkoani Morogoro ili kupata mahandaki ambayo treni yetu itapita kwa ndani, yaani chini ya milima hii, ambapo reli na matukio imefika wilayani Kilosa mkoani Morogoro, ambapo handaki namba 2 uchorongaji wake umefikia zaidi ya mita 470 kwenye mlima huu wenye urefu wa mita 690 kutoka usawa wa bahari, huku mabadiliko makubwa yakiwa yameanza kuonekana. Injinia Amiri, habari za siku kadhaa hivi?
Nashukuru Mungu, habari ni nzuri na kazi inaendelea vizuri na tunapiga hatua, tumesogea sana mbele kwa tunashukuru Mungu.
Hebu mwambie mtazamaji progress ikoje kwa ujumla, yani kwamba kazi yetu inaendaje kwa ujumla kabisa.
Sawa.
Kwa hivi sasa handaki letu limefikia urefu wa mita 470 kwa maana za kuchimbwa kutoka pande zote mbili. Tumechimba mita 300 upande wa kuingia na mita 170 upande wa kutokea. Na hizo ni mita ambazo tumechimba upande wa juu wa handaki, kwa kitaalamu tunaita top heading. Na hivi sasa tunaendelea kuchimba upande wa chini wa handaki ambapo kitaalamu tunaita bench.
Na hebu tuambie injinia, na mtazamaji pia angeweza kufahamu, tunaingia sasa upande wa chini kwa maana zile mita 3 kuzichimba ili kuweza kupata sura ama taswira kamili ya taneli yetu. Tuambie kwa nini mnachimba hivi na tutachukua muda gani pengine, ama tutachimba kwa mita ngapi ili kuendelea na kazi ya juu?
Ndio. Mwanzoni kabisa handaki letu tuligawa katika sehemu mbili, ambapo sehemu ya juu inaitwa top heading na sehemu ya chini inaitwa bench. Kumbuka tunafuata system ya uchimbaji mahandaki ambayo inaitwa NATM. Katika system hii handaki linaweza kuchimbwa katika vipande, kipande cha juu, cha chini, na pia unaweza ukavigawa zaidi ya vipande viwili. Kwa hiyo zoezi hili ni muhimu katika kukamilisha sapoti ya handaki, kwa sababu inatakiwa kitaalam isichukue muda mrefu kabla ya kukamilisha sapoti. Na zoezi hili litaendelea kwa urefu wa mita 100 kila upande, na baada ya hapo tutaendelea kuchimba upande wa juu wa handaki kama kawaida.
Kuna maswali yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata TRC Reli TV tumekuwa tukiulizwa. Wanasema handaki letu lina upana wa kiasi gani na urefu wa kiasi gani pengine?
Ndio, handaki letu lina kimo cha mita 9.8. Hicho ni kimo, yani height. Na pia upana unatofautiana. Upana sehemu ya bench ambayo ni sehemu ya mwisho wa top heading ama sehemu ya mwisho wa juu ni mita 9.5, lakini upana kwa chini kabisa ni mita 7.3, na reli itapita mita 1.3 kutoka chini, na sehemu hiyo upana wa handaki utakuwa ni mita 6.8. Yes. Hizi nondo kitaalam tunaita lattice girder. Nondo hizi zinatumika katika mwamba wa daraja la 5 na mwamba daraja la 4. Naposema mwamba daraja la 5 ni mwamba ambao ni dhaifu sana, na mwamba daraja la 4 ni mwamba ambao ni dhaifu. Kwa hiyo nondo hizi zinatumika pamoja na zege maalum ambayo inaitwa shotcrete. Shotcrete imechanganywa na vichuma vidogo vidogo ambavyo vinaitwa steel fibers, ambavyo vyote hivi kwa pamoja vinafanya sapoti hii kuwa imara zaidi na ambayo pia inaweza ikahimili mzigo ambao unatokana na mwamba. Kwa hiyo hapa kinachoendelea hivi sasa, baada ya kuweka beam, tutakuja ku spray shotcrete ama tutakuja kumwaga shotcrete katika uso ambao unaonekana hapa, shotcrete ambayo itakuwa na upana ama thickness ya sentimita 20, na hapo itakuwa tumemaliza uimarishaji wa mwamba kwa awamu ya kwanza. Lakini hii si mwisho. Baada ya kumaliza zoezi hili, tutakuja tutafanya rock bolt, tutakuja kuweka rock bolt ambazo kama zinazoonekana hapo pembeni. Lakini pia baada ya rock bolt tutakuja kusawazisha hii shotcrete kwa layer ya mwisho ambayo itakuwa ni layer ndogo na ambayo itafanya kuwe smooth.
Injinia, vipi kuhusiana na handaki namba 1? Kazi ikoje kule? Tumesikia ulikuwa kule.
Ndio, handaki namba 1 kwa hivi sasa tumefikia 80% ya kazi ambayo ni kazi ya utengenezaji wa mdomo wa handaki, ambapo inahusisha uimarishaji wa slopes ama miteremko. Na baada ya hapo tutaanza kazi ya uchimbaji. Kwa hivi sasa upande wa tunnel 1 exit, yani upande wa kutokea wa handaki la kwanza, tunafanya kazi ya kujaza kifusi juu ya false tunnel ama juu ya handaki ambayo limejengwa nje ya mlima, na baada ya hapo tutamalizia kukata slope, na baada ya kukata slope tutaanza kuchimba. Naamini hadi mwezi wa 10 tutaanza kazi ya uchimbaji wa handaki namba 1.
Basi tumalize la mwisho.
La mwisho nataka tu niwaambie Watanzania kwamba kazi inafanyika vizuri na Tunasimamia ubora wa kazi na tunajitahidi kufanya kazi usiku na mchana, na pia waelewe kazi hii inafanyika usiku na mchana masaa 24 bila kupumzika. Kuna shifti mbili za wafanyakazi ambazo zinapishana katika tunnel. Yote hii ni kuhakikisha tunamaliza kazi hii kwa wakati ambao umewekwa. Kwa hiyo watu waendelee kuamini kwamba kazi inafanyika na sisi tunamaliza kwa wakati, kazi bora zaidi.
Asante mtazamaji, hapana shaka umefurahia kipindi chetu cha leo, na tunazidi kushuhudia kasi ya Rais Dr. John Pombe Magufuli aliyonuia kuwaletea Watanzania maendeleo ya kisasa kabisa kupitia miundombinu ya ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Mtazamaji, hadi kufikia hapo sina la ziada. Kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea yuko tu hapo nyuma ya kamera, na kwa niaba ya ofisi ya uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania TRC, mimi ni Beni Mwanantala. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Asante, nikutakie siku njema na bye bye mtazamaji.